Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Mbwana Athmani Yusuf Saburi. Hotuba ya leo nashukuru ni nzuri sana, ametufundisha mambo mengi na yatuelekeza mambo mengi sana. Tuache mazingira ya israfu. Israfu ni mbaya zaidi, inatupoteza katika mambo mengi katika dunia, na inapaswa tumrudie Mwenyezi Mungu wetu, na itapaswa tumlinganie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tufuate mafundisho yake. Inshallah, kwa hotuba yetu leo umetufundisha mambo mengi sana, na inapaswa tuendelee na hotuba zetu zilikuwa ni nzuri zaidi. Asalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Shehe Mbwana,
Rabeka Saidia.
leo katika hutuba Shehe amegusia katika upande wa israfu.
Naam.
Na kawaida tulikuwa tukifahamu kwamba israfu iko katika sana sana kwenye chakula, labda kidogo israfu ya mavazi.
Naam.
Wewe mtazamo wako Shehe, namna alivyopita kwamba israfu iko mpaka kwenye mambo ya mapenzi.
Naam.
Nini mtazamo wako?
Naam, israfu yetu ipo katika njia mbalimbali. At least imeanzia kwenye vyakula, mavazi na mazingira tofauti, pesa, lakini vile vile imekwenda kwa wake zetu na kwa wanaume vile vile. Kiufupi, haitakiwi kwa sisi Waislamu kumwingilia mkeo kinyume cha maumbile au mwanamke yote kinyume na maumbile, vile vile na Muislamu mwenzio, na vile vile kwa mwanaume haitakiwi kumwingilia kinyume cha maumbile. Na at least vile vile kuna binadamu wengine wanaoingilia mpaka wanyama, lakini vile vile kibinadamu haitakiwi kufanya vitu kama vile, ni dhambi kubwa sana. Mtume kakemea hayo na Mwenyezi Mungu akataza zaidi ya vitu kama hivyo. Naam.
Na labda sasa wewe kwa mtazamo wako, namna Shehe ambavyo ametuzindua siku ya leo na ule hali ya halisi ya ulimwengu namna inavyokwenda na matukio namna yanavyojitokeza, nini ushauri wako kwa wananchi wote wanaokutazama na kukusikiliza?
Kwa ushauri wangu zaidi kwa sisi Waislamu, itabidi tulinganie Waislamu wenzetu na pia wasiokuwa na Waislamu. Kutokana na vitu hivi wengi hawavijui, na bado sisi tunaofahamu itabidi tuwalinganie wenzetu na wapate kuvifahamu hivyo vitu, imradi wazidi kuviachana navyo, kwa sababu wengi wanatumia hivyo vitu na kuna Waislamu na wengine nje Waislamu wanavitumia vitu kama hivyo. Napaswa tulinganie zaidi.
Naam, nikutakie siku njema na nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika ambavyo umeielewa. Karibu sana.
Asante na shukrani sana. Salamu.